Katika video hii tutaangalia extrude inavyofanya kazi ndani ya Blender. So hapa tayari nimeshafungua Blender kama unavyoona, lakini hivi vyote nitavidelete, alafu nita add circle. Hii circle hii kabla sijaifanya kitu chochote napunguza vertices kwa ku expand menu hapa pembeni, alafu nataka vertices 12 tu ndio tuzifanyie kazi. Lakini baada ya ku add kitu chochote, mesh yoyote, hapa chini ya Blender hapa unaona kuna majina na namba ambazo zipo hapa zimepangana hivi. Cha kwanza hapa kimeanza collection, alafu kuna circle, kuna vertices ambayo imeandikwa kwa kifupi, alafu kuna face, kuna tris, object, memory ambayo imeandikwa kifupi, alafu kuna version ya Blender. Nikianza na hii collection, hii collection ni jina la collection ambalo ndio sasa hivi nafanyia kazi hapa. Kwa hiyo kama kwa mfano hili jina likiwa limeandikwa vingine, let's say imeandikwa labda moja ndio jina la collection. Hapa chini pia patabadilika kwamba collection inayofanyia kazi sasa hivi ambayo object ndiyo ichagua ipo katika collection moja ambayo ni circle, jina lake ni circle. Kwa hiyo hata nikibadilisha jina la hii nikaandika labda MD, na hapa unaona moja ambayo object yetu inaitwa MD, jina jipya, ina vertices 12, afu ina faces 0, haina face, na ni object moja tu ambayo ndio imekuwa selected hapo katika object zote. Unaona moja kati ya moja. Lakini nitakapoenda katika edit mode, unaona menu yetu inabadilika kidogo hapa. Hii object yetu ambayo inaitwa MD hapa ina vertices 12 katika 12. Hapa wanamaanisha kwamba 12 ndio zilizochaguliwa katika 12, ambapo jumla ya vertices zilizopo hapa ni 12. Kwa mfano nimechagua moja, unaona hapa tayari kuna moja kati ya 12, yani moja ndio imekuwa selected. Nikichagua 4 itatuambia ni vertices 4 zilizokuwa zimechaguliwa katika 12 zote, na edges zilizochaguliwa hapa ni tatu. Kama unavyoona ni kweli kabisa kuna edge moja, mbili, tatu ndizo zilizochaguliwa, na face hatuna bado, ni 0 kwa 0, tris hatuna, na memory ambayo inatumika ni 27. Huku sio kwa kuzingatia sana, ila pa muhimu ni hapa. So kama unavyojua kwamba nikishikilia alt afu nika click edge, hizi zote zinakuwa zimechaguliwa, hizi vertices zote zinakuwa zimechaguliwa. Nina option ya kuextrude hii hapa kwa kupress E, namba E, yani key E kwenye keyboard, ambapo kama unavyoona na nime extrude, na naweza nika extrude katika X, Y na Z, yani up and down. Lakini vile vile baada ya kuextrude na uwezo wa kuicancel hii extrusion yangu niliyoifanya, yani kwa ku right click upande wako wa kulia wa mouse. Nikiclick huko nakuwa nimeicancel, lakini sio kwamba inakuwa imeondoka, inakuwa ipo hapo hapo. Kama unavyoona hapa kuna vertices 12 katika 24. Ina maana 12 tulizo extrude zile mpya ndizo zilizochaguliwa katika 24. Maanake tulivyo extrude tume kama vile tumezidouble zimekuwa 24 sasa hivi, na edges zilizochaguliwa ni 12. So namba imebadilika hapa. Lakini hapa pembeni pia tunapata kuna menu hii hapa ya extrusion. Kwa niki click naona extrude region and move. Kwa hiyo hapa tunaweza tukai move along x, y and z kwa kutumia haka hapa. Labda tukisema katika z tukipandisha namba unaona inaenda up and down. Na tukisema katika y inaenda kama vile kushoto na kulia, na x mbele na nyuma kama unavyoona. Lakini zote vile vile zinaweza ikarudi 0. Unaweza uka flip normal, yani ukazigeuza, lakini hatuna haja ya kugeuza. Na unaweza ukabadilisha orientation, nadhani nishakufundisha kuhusiana na orientation, kwa tutaenda kuigusa hapa. Na actually aka ka menu waga mimi sikafanyiagi kazi sana, kwa ila sio kabaya sana ukajua. Hii proportional editing tutakuja kuiangalia tu katika video nyingine. Nimebakiwa na vertices zangu 12 hizi, kwamba ile kitu nilicho ki extrude nimeondoa zile vertices zote nilizozi extrude, nimebakiwa nao original circle iliyokuwepo. Nikija hapa pembeni hapa unaona kuna hii menu hapa ambapo ni yenyewe inafanya kazi ya kuextrude mbadala wa E shortcut. Nikiclick hii kunatokea hapa aka kamshale aka kama vile kakujumlisha. Nikija hapa pembeni nikiclick na kuhold afu nikapush, unaona kwamba tayari nime extrude, lakini hii hapa ipo selected, ikiwa selected. Kwa hiyo na yenyewe inafanya kazi kama E inavyofanya kazi. Nita undo. Nikija hapa hapa niki left click mouse yangu, yani upande wa kushoto, afu nika hold, Unaona kuna menu hii ya extrusion zote hizi zinafunguka. Kwa hiyo naweza nikabadilisha nikasema labda extrude along normals. Nikiclick hii alafu nikaclick pembeni na kuhold, unaona naweza nika extrude along normals. Hapa chini kuna extrude individual. Nikiachilia hiyo hapo, nikiselect hiyo extrude individual, alafu labda nikasema ngoja nifute hii alafu ni add labda icosphere, ngoja niseme icosphere, alafu naenda katika edit mode. Nikisema extrude individuals, as you can see, nikija hapa pembeni nikiclick na kuhold alafu nika push up and down, yani juu na chini, unaona kwamba kila face inakuwa imeji extrude peke yake peke yake yani. Kwa hiyo tuna option pia ku extrude kila face ikawa peke yake. Nikiclick tena naweza nikatengeneza kitu kama hichi. Nikishikilia tena hapa na kuja hapa chini kuna extrude to cursor. Nikiichagua hii hapa, let's say cursor yetu sasa hivi ipo katikati. Cursor yetu tukaihamishia hapa kwa hold shift na ku left na ku right click ikahamia hapa. Huku hivi nikiwa nime command kwamba extrude to cursor, nikiclick pembeni alafu na ku extrude, unaona zote hizo zinaifuata cursor kule iliko. Kwa hiyo hiyo pia ni namna nyingine ambayo tunaweza tuka extrude meshes ndani ya Blender. Lakini kiukweli mimi mara nyingi sana huwa natumia hii njia niliyokuonyesha kwamba na extrude and then na right click cancel, alafu na scale, ili kama nahitaji ku scale inward kupata hii face au out ili nipate face hii huko kuelekea nje, au kama nataka ni extrude and then nikipress G au Z naweza nikapata hiyo form fulani kama hii hapa, ambapo hii njia ndio tutaenda kuitumia hata katika kutengeneza betri letu.